Ya kandanda Harambee Stars Victor Wanyama ana imani ya kwamba timu hiyo itapata matokeo ya kuridhisha katika mechi za kutafuta tiketi ya kufuzu dimba la AFCON dhidi ya Misri na Togo. Aidha, ameshinikiza mashabiki kuiunga mkono kikamilifu timu ya taifa.
Game is difficult to predict. A game of football is difficult to predict, but we always give our best and then we see what will happen. But for me, I'm very confident in my teammates, in my coaches, and hopefully tutajaribu tusukume job mpaka hizo game mbili ziishe, then we see what will happen at the end kama tutatoboa qualify. Naweza penda kuambia mafans ni wazidi tu ku support the Kenyan football, the national team, the also grassroots football. So wasi give up, wazidi kupatia vijana moral, wazidi kupatia pia sisi moral, tuendelee kupambana na kuinua boli ya Kenya.
Na kufikia hapo mtazamaji, sina budi ila kutamatisha taarifa zetu za KTN leo weekendi kwa mashabiki wetu wa KTN Burudani na KTN Home. KTN News tutakuwa tunaendelea sasa hivi. Mimi naitwa Cecilia Wakesho Mathuva na mwenzangu kwa lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Tuendelee mtazamaji na taarifa zetu. Timu ya Kariobangi Sharks ilipata kichapo ya mabao manne ama kichapo cha mabao 4-2 dhidi ya Tusker katika mechi ya ligi kuu nchini iliyochezwa hii leo. Aidha, Eric Kapaito anaongoza orodha ya wafungaji bora kwenye ligi akiwa na mabao 11. Katika matokeo mengine, timu ya Bandari ilibwaga Kakamega Homeboyz mabao 4-3, nayo Nzoia Sugar ikipata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Sofapaka, na hatimaye Nairobi City Stars wakatoka sare ya bao 1 dhidi ya Ulinzi Stars.
Labda tumefungwa kulingana na makosa yetu. Ukiangalia sio kipindi cha kwanza tulikuwa na fouls mingi sana na wapata labda bao mbili zao za kwanza zimekuja labda kwa si makosa yetu wenyewe.
Niliangalia nini clips zao kwa hizo game wamecheza na ile wacheza na Gor Mahia, na nika prepare team kulingana na vile wanavyocheza, na tumemakinika vizuri na tuka succeed kwa ile plan yetu. Tunaangalia ile mbele, tunaangalia game ya leo, tuna expect kwa game ngumu, but vijana wangu walicheza vizuri kulingana na vile tumetrain. Tulijua system zao zote na operation zao mahali wana operate, tukafunga hizo game ikakuwa rahisi kwetu.
Na katika ligi kuu ya kinadada nchini, timu ya Mathare United Ladies ilipata kichapo cha mbwa baada ya kubwaga mabao 9 bila jibu na wapinzani Ulinzi Starlets. Kwingineko, Thika Queens walifunga mabao 2 dhidi ya Makolanders, huku Sep Girls ikipata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Trans Nzoia Falcons. Na tunawatakia kila laheri ya kina dada hao. Kwingineko, timu ya West